Morning guys, niko na mastori kibao. Sasa katika zile story nyingi, kumbuka kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana notification. E bana, niko na mastori. Yaani mimi bana, ikija kwenye masuala ya mastori hapa Bongo, mastori huwaga yanakuwa mengi, alafu yote yanahamasisha ile mbaya. Anyway, let me start na stories zenyewe ambazo zimenifanya mimi niketi hapa niweze kudondosha. Diamond Platnumz tunajua alitoa sababu zake kibao tu za kukataa kuteuliwa kuwania tuzo za Tanzania, kumbe alikataa. Sasa watu wamekuja akasema, vipi, mbona kama WCB wametemwa tuzo za mziki Tanzania? Maana Baraza la Sanaa Taifa BASATA limetangaza wasanii wa mziki ambao wanakwenda kushiriki katika vipengele mbalimbali vya tuzo za mziki Tanzania. Wasanii kutoka lebo ya WCB, yani Wasafi Classic, hawajatokea kabisa kwenye orodha hiyo, huku Marioo, Alikiba, Professor J na Harmonize wakitokea kwenye vipengele vingi. Watu wanasema kumekucha nyie. Anyway, Zuchu akaja kwenye Instagram page yake kwenye Insta story akasema, ni Tanzania pekee ndo tuna industry ya mziki iliyojaa mzaa na vichekesho ndani yake. Inatia aibu, maana hii mitandao tunaitumia kujichoresha kwa michezo ya kitoto tunayocheza. Mimi ni washukuru tu Watanzania mlio wengi bila hata kushurutishwa, mnajua mbivu na mbichi. Mnatupambania sana wasanii wenu. That's the only thing kinanipa nguvu, sababu nyie ndo mnatuweka tulipo. But as for the industry yetu kwa ujumla inatia huruma na hasira. Imagine hata sehemu ya kufanyia show za maana hatuna. Haki zetu ndo hizo tena zinachezewa sana kalawe. Tunafanywa daraja la watu wasiojali tasnia kupata umaarufu tu wa kuwapatia vipato. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unajua Diamond alizungumza mambo mengi sana ile juzi. Yamkini ikawa ndio sababu iliyofanya hata Baraza la Sanaa Tanzania kutokumweka Diamond sehemu ambayo anatakiwa kuwepo. Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz alisema hataki kulinganishwa na wasanii wengine Tanzania. Hiyo ni moja. Na hii alifanya akiwa kwenye mahojiano na Wasafi Media. Diamond alidai kwamba kumlinganisha na wasanii wengine wa Tanzania ni kuwadhulumu. Bosi huyo wa Wasafi alisema kwamba kiwango alichofikia sasa anapaswa kulinganishwa na wasanii kutoka mataifa mengine kwa kuwa hakuna yeyote aliyestahiki kushindana naye Bongo. Kuna vitu kiniweka itakuwa haki nitamuonea mtu. Mimi sitaki kwa sababu mwisho wa siku utatengeneza ugomvi kati yangu naye. Kuliko mimi kugawanyika na Watanzania wenzangu, naona mara 10 heri nikashindane na mtu kutoka nje ili Watanzania wote tujumuike kwa pamoja, tupigane na wale ili ushindi ukija iwe faraja ya kila Mtanzania. Mimi niko miongoni mwa wasanii watatu bora Afrika barani. Ukishindanisha na mtu ambaye hata top 100 hayupo, unanikosea heshima yangu, unakosea taifa heshima kwa sababu limetoa mwamba akashindani na wasanii wengine. Akasema hivyo Diamond. So na tukirudi sasa tunasema kabisa kwamba Diamond mwenyewe mkini kawa ndiye chanzo cha kufanya asitokee kwenye hizo tuzo ambazo ziko nominated na hizo tuzo ambazo wasanii kibao tumeona wametaja wasanii wengi sana wameapia kwenye zile tuzo, yani a lot of artists, wasanii kibao ya tumeona kweli, tumeona wameapia kina Marioo, kina Harmonize, kina Nandy, kina Sarafina, kina Lord Music, wasanii chipukizi, kina Trixtonic yule, yani watu kibao kwa kweli. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema kwamba sisi tupo, then tutaona itakuwaje, mambo yataendaje, yataenda hivi hivi tunavyoona kwamba yanatakiwa yaende, kwa sababu tumeona like ile best female hip hop musician of the year, kuna Zuhura, kuna Chemical, kuna Lesla Mod, kuna Rosa Ree, kuna Frida Amani. Best male hip hop kuna Professor J, Young Lunya, Darasa, Rapture ni wa Mitego. Best hip hop song of the year utaniambia nini? Kuna Swag, kuna Professor J, kuna Joh Makini, kuna Young Lunya, kuna Frida Amani, kuna Rapture. Bongo Flava Music kuna Best Female Bongo Flava of the Year kuna Nandy, Rosa Ree, Anjella Sarafina, Mary G. Best Male Bongo Flava of the Year Jux Benpo, Harmonize, Marioo Whozu. Best Bongo Flava Song of the Year Jux, Marioo, Harmonize, Maua Sama, Nandy. Au kila mmoja ameshindanishwa na ngoma yake. Harmonize ni Teacher, Marioo Biatam, Jux Sawa, Zai Maua Sama, Nimekuzoea Nandy. Then Dance Zuku Rumba Music ni kuna kina Luza Mbuntu, Aniani, Rema Mr. Jiri, Sholinda Mikalis, Naomi Chua, kuna Charles Baba, kuna Mumini Mwinchuma, Kuna Melody Mbasa, Edo Sanga, Ombeni Urasa. Alafu kuna nyingine nyingi tu, kuna Best Dancer, kuna kibao. Lakini mimi nikasema let me share with you hizi chache tu ambazo zina umuhimu wake. Sasa cha muhimu hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification, pia unaweza ukazungumzia jambo. Unaweza ukazungumza kidogo ukasema jambo. Yes, kama uko interested unaweza ukaandika comment yako, ukashare, ukatuambia kitu chochote, kwa sababu ili nalo ni noma, tena ni noma na nusu. Basi hata kumewaka ni pamoto sana, lakini tutajua tu. Tunajua siku zote waga hivi vitu bwana, at the end of the day tutajua tu, lakini mimi nahisi BASATA pia itakuwa kuna vitu vingine wameviangalia behind, yani lazima vipo, ila hamna shida, tutaona tu itakuwaje at the end of the time, tutaangalia nini kitakuwa kimesababisha wao WCB wasitokee kwenye hizi tuzo ambazo zimeandaliwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Tutajua tu ni maneno ya Diamond au imekuwaje. Vyote hivyo tutavijua at the end of the time. Bye bye.
Make some noise for Madam Lita, by the way. Niliongea mwanzo kwamba this is message for all youth, kwa vijana wenzangu wote. Tusikilizane basi wanangu, tusikilizane basi. Tusikilizane basi. This is a message kwa vijana wenzangu wote. Sio lazima mtu akukusaidia kukuambia yes. Anaweza kukuambia no pia akakusaidia. Madam Lita amenifanya mimi leo nikawa Konde Boy. Pasingekuwa na Madam Konde Boy bila kuwa na Madam Lita, si ndio? I love you so much, mama. Make some noise for Madam Lita, by the way. Niliongea mwanzo kwamba this is message for all youth, kwa vijana wenzangu wote. Tusikilizane basi wanangu, tusikilizane basi. Tusikilizane basi. This is a message kwa vijana wenzangu wote. Sio lazima mtu akukusaidia kukuambia yes. Anaweza kukuambia no pia akakusaidia. Madam Lita amenifanya mimi leo nikawa Konde Boy. Pasingekuwa na Madam Konde Boy bila kuwa na Madam Lita, si ndio? I love you so much, mama.